Leo tumesali msikiti wa Lindi Kariakoo, hatukusali mbali sana. Wiki iliyopita tulisali Mchikichini, Ilala Mchikichini. Leo maudhui haikuwa mbali na haya ya masiku matukufu. Amepambwa Mtume kidogo sallallahu alaihi wasallama, lakini pia yakazungumzwa masiku haya, japo ndo yanaenda kwisha, tutende nini ndani yake, lakini pia na siku ya Idi. Idi inakuja, na Idi ikija kwetu ni kheri, na Idi ina nafasi mbili kwetu. Nafasi ya kwanza ni nafasi ya kawaida ya kidunia. Itakiwa siku ya Idi ile tuvae nguo nzuri, tule vyakula vizuri, tupendeze, lakini tuingize furaha nyumbani. Na ile siku ya Idi inatufundisha kwamba Uislamu siku zote mtu atakiwa apendeze, avae vizuri, ale vizuri. Lakini sikukuu kama ile kuna kuwezeshana ndani yake. Watu lazima tuwafikirie wale ambao hawana. Kuna wengine hata hiyo Idi yenyewe hawafikirii itakujaje kujaje. Kwanza tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja ampatie Idi yake mkononi inshallah, hizo siku zikifika. Lakini pia wale ambao tuna kitu basi tukitoe wale ambao hawana kitu, ili watu wafurahi tu. Kwani miongoni mwa mambo yaliyokuwa matukufu na bora, idkhalu sururi ala almuslimi, ni kuingiza furaha juu ya moyo wa Muislamu. Kuna baadhi wake zao hawana subira. Ni juzi tu Idi ndogo imepita, watoto wamevaa kila kitu, kaenda kuwanunulia kanzu, akajua amemaliza sikukuu ya Idi. Anaambia watoto kawanunulie kanzu, si nishanunulia, ndo haya makanzu ndo ya Idi peke yake, lazima anunue mara mbili. Basi ni juzi na hazijachakaa, na sasa hivi anaambiwa a, tunataka nguo tena za mwaka huu. Na baadhi ya watu wanapelekeshwa na waifu haelewi, na kila mwaka ataka kuvaa, na kabatini kumejaa tele, na hataki kusoma mazingira, unacho au hauna. Kwa hiyo tuwezeshane inshallah. Kuna mwingine kwake ili wala si shida. Kwa hiyo tunamuomba Allah wale ambao wanacho wawafikishe, wafikirie wale ambao hawanacho kuielekea sikukuu hii. Na hatuendi mbali, tunaanzia hapa hapa kwenye busatu. Hatuendi mbali, tunaanzia hapa hapa kwenye busatu. Kwenye busatu kuna baadhi ya watu taabani na kuna baadhi ya watu kidogo nafuu. Kusaidiana ndo utu. Lakini nasaha hizi ziende duniani kote, tunawaambia. Na wale watu ambao wananikuta katika mtandao wa internet, hasa wakiwa nje, wanaosema shekhe, huku kwetu mtu akikupa dola 100 au kimpa dola 100 wala huna haja ya kushukuru, hiyo ni hela ya chai. Huku kwetu dola 100 ngapi? Karibia 260,000. Huku kwetu ni hela ya sikukuu hiyo shekhe. Si dola 100, dola 50 ni hela ya sikukuu. Tunao walemavu kama kina Sheikh Haidar, hali zao taabani, lakini kuna wengine si walemavu, lakini pengine hali zao wanamshinda hata huyo Sheikh Haidar. Kwa hiyo wale wenzetu na sie, basi inshallah Mungu akikuafikieni, wafikirieni watu hao na jaza yenu mtaikuta kwa Allah. Lakini tusifikirie msaada kutoka mbali, na sisi tulokusanyika hapa. Ni kweli sasa hivi uchumi umekuwa mgumu, shauri ya mafuta yamepanda, yalikuwa kwenye 2000, sasa hivi 4000. Hali inazidi kuwa taabani. Ambaye hana chombo cha gesi kazi anayo, na watu washaanza kuyaacha magari sasa. Wanapanda madaladala na mabodaboda, mafuta yamekuwa ghali. Sasa hali imekuwa ngumu, lakini haiwezi kuwa hali ngumu kwa watu wote.
Unajua kila hali inavyokuja ina ramani yake. Yametokea maradhi ya mbu, maradhi ya malaria. Kwa sababu kuzuka maradhi haya, kuna wengine wamekuwa mameneja, wametajirika kwa sababu ya ugonjwa huo. Basi hata hichi kipindi hichi ndio kipindi kigumu, lakini mwingine ikawa sababu ndio kunufaika. Pengine usafiri wake ukawa unapandwa sana, pengine ana bajaji inatumia gesi na anafanya kazi vizuri. Sasa kipindi kama hichi inshallah, angalia kipindi kama hichi ilitokea cha corona, basi watu wengi, ni kipindi kilikuwa taabani, watu wako ndani lockdown, lakini watu kama sisi wauguzi tulifuatwa na watu wengi kwa sababu ya hofu. Ikabidi sasa tutengeneze na sisi dawa za kienyeji za corona, hasa rais wetu Magufuli alivyotoa ijaza ya tiba za asili za kujifukiza, basi chizi alipewa rungu, tukawa tunaua mpaka nzi. Umeona kipindi kama kile ni kipindi kigumu, lakini baadhi ya watu tulinufaika kwa kuwapa watu local medicine, hizi medication zetu hizi. Kwa hiyo sasa kipindi hichi hali haiwezi kuwa ngumu kwa kila mtu. Wale ambao wana unafuu, bismillahi wa ala barakatillah. Lakini na sisi wengine angalau kama tuna nafasi ya kusema basi tuseme, kwa sababu pa kusemea tunapo, na ujumbe pia utafika mbali zaidi. Kwa hiyo jambo la sikukuu, kuna watu hawajuagi kukosa al aulad, hunaka auladun yantadhirunaka, nyumbani kuna watoto wanakusubiri, hawajui kukosa, wanamtaka kumwona baba yao, hawapate sikukuu. Lakini pia wanawake ni kama watoto, na wao Idi ya juzi umewarusha, imefika Idi ya sita umewarusha, na Idi hii tena anakuwa hakuelewi, haelewi kabisa. Sasa kupitia muktadha wa hali hii tuliwazana inshallah. Lakini mwisho wa yote haya yote Allah kayaleta na hajaleta siku mbaya ya Idi, tuwe na subira. Subira nayo ni muhimu. Subira pale ambapo mambo hayajakaa sawa, subira ndio kila kitu. Na wallahi ukikosa subira, kila mtu utakuwa unamchukia, unamkasirikia. Utaona anacho hataki kunipa, kumbe kila mmoja anawakiwa anajua kwa upande wake. Kwa hiyo pia tuwe na subira inshallah, lakini pia tumuombe Allah kwa wingi, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete kheri na baraka. Sawia na hayo na sambamba na hayo, leo busatu letu halitosonga sana. Inawezekana asiri tushamaliza kila kitu, kwa sababu tunachelea, watu wamefunga, wengine wakahi kufuturu. Lakini sasa kuna taarifa nizitoe inshallah kuhusiana na busatu letu. Kwa kweli, kwa sababu busatu liko na WhatsApp pia, busatu letu liko na WhatsApp, na yule mtu ambaye hakuungwa, maana busatu lile, mtu ambaye hakuungwa ikibidi aungwe, kwa ajili ya taarifa za busatu, aungwe kwa ajili ya taarifa za busatu. Tunachoona sisi, busatu linaweza likaelekea Tanga kwenye Idi, lakini kuna kitu kimoja kimetukwamisha, linaweza lisiwe sura ya msafara kwa asilimia kubwa. Busatu linaweza likawa si njia ya msafara, so kuna kitu itakiwa tukakizindue. Sasa hakijakamilika, kwa hiyo tukienda watatupotezea time yetu. Kwa hiyo katika kushauriana tukaona hapana, isipokuwa tunaenda kukikamilisha, alafu ukipita mwezi au miezi miwili inshallah msafara mkubwa sana utatoka, tutaunganisha na hadhara. Kwanza kwenye hadhara ya Maulid tutapata watu wengi zaidi. Kwa hiyo Natarajia itatoka gari mbili tu inshallah. Hata tatu hazitotoka, zitatoka gari mbili kwa ajili ya kwenda kukamilisha kadhia hiyo. Juhudi za kibinadamu zinaonekana kama tutafanya safari, lakini ukitokea udhuru basi safari ikivunjwa, busatu letu likafanyike njia ya kwa Sheikh Shafi Chanika huko, likafanyike nje ya mji, tena lifanyike la kweli kweli. Na kama itatokea hivyo, basi busatu litakaofanyika Dar es Salaam tutalifanya Idi mosi, kila mtu tutampa fursa atamata na familia yake. Idi pili tutakuwa kule nje ya mji. Idi tatu tutaenda busatu zima Dazuu. Sheikh Shafi anatuambia katika wanyama kuna ibra, tukawasome wanyama tukaongeze imani, lakini pia ni sehemu ya matembezi. Tukienda pale Kigamboni Dazuu, tutapita njia ya Mbagara hii. Tukishapita hii Mbagara, wakati wa kurudi tutapitia ya Kigamboni, tutavusha gari kwenye airport pale, kwenye pantoni pale. Alafu tutaingia Gymkhana kidogo kwa ajili ya pengine kuoga kidogo kwa anayeweza, lakini hatutaki kesi, make maji nayo yana mambo yake. Alafu tutaenda kumalizia pale Coco Beach pale, pana habari kubwa pale pale, pana nini ile Aslay miogo Sallu ala alhabibi. Habari yake kubwa. Busatu liende kule, liende kule Busatu, itakuwa habari kubwa sana. Na tukifika kule kule tunakiwasha kule kule, watu wa Mughani wanafanya vurugu zao, hakuna tabu, inshallah khairi. Tukiwa na Habibi Mungia Baby Face, habari kubwa. Busatu litakuwa sura hiyo, lakini insha Allah kama haitokuwa hivyo, basi mimi nimeweka azma nitaenda Tanga Lushoto, na kuna jambo mara nyingi tunalizungumza kila tukienda na haliwi, safari hii kwa asilimia zote litakuwa. Kwanza kuna hoteli imejengwa mpya. Unajua Lushoto ni Lushoto kwenyewe tu, yale mandhari, hata Mama Samia Suluhu Hassan alikusifu ni kuzuri, kuna mpaka Ikulu kule. Sheikh Shafii ukifika kule kuna sehemu yule Sheikh Idi ndo alikotoka, ndo kwao. Basi ukifika sehemu hiyo pana hoteli za kitalii, alafu ukichungulia tu kama bondeni unauona mlima Kilimanjaro, unaiona Arusha yote, na pana maajabu. Tanga baridi, lakini hiyo sehemu inaitwa Minazini, kuna joto kuliko la Dar es Salaam. Ni sehemu tu ni sehemu tu, lakini ajibu ajabu. Sasa hivi tutaenda kusurvey zile sehemu, na kuna mbuga za wanyama kule pia na kuna milima. Ama kwenye milima kama wewe utapata haya nyingi sana za kusema. Kuna milima imekaa kiajabu kabisa. Na maajabu ya kule, yani unaona jabali hilo hapo, fika sasa uone, ufiki. Na kuna majabali mengine sijui ndo madini gani, ukifika pananuka mafuta tatu mpaka kichwa kinakuuma. Mpaka kichwa kinakuuma. Kwa hiyo pana siaha nzuri pale. Kwa hiyo safari hii tunaenda kusurvey, kwa sababu tukisurvey kuna mambo makubwa. Kuna jabali moja tulienda mwaka fulani, Sheikh Mungia hajabahatika. Hilo jabali la ajabu sana. Unajua kuna ndege anajisaidia moto. Ndege huyo, ndege maarufu, lakini sasa baada ya kufanya tafiti yule ndege hajisaidii moto, ila katika ile haja yake inatengeneza lenzi. Na unajua lenzi kama kioo kikipigwa na jua chini kinaunguza. Sasa ndege huyo alivamia pori lina mlima mkubwa sana, ukawaka moto. Shekhe, ni mlima huko porini, japo huko nyumbani kwetu unaitwa Kungulayamba.
Basi huo mlima si uko hapa, si tunaenda kuupandia Vingunguti. Alafu ukifika kule Vingunguti unafika mpaka juu ya kilele. Ni mlima mkubwa na pengine huo ndo mrefu huko. Maajabu yake ukipanda kule juu unaona kama ni hapa tu. Sasa ni mahesabu yako kichwani, sijui nisogee kidogo. Tahamaka unajikuta ushapasuka, ushakufa chini. Ukifika kule huoni tena. Ni mlima ambao una tumbo. Sasa maajabu yaliokuwaje, ukifika lile tumbo kwa nje unaliona kawaida, lakini ukifika pale huoni tena, unaona lile tumbo tu. Sasa maajabu, tulienda shule nzima kwa sababu kulikuwa kunaungua yule ndege, kizima moto huku unawaka kule, ilikuwa tafrani, serikali ikaja ikasaidia. Sasa tulipofika kule, maajabu ni sehemu, lakini tukakuta visima vya Jerumani na mamba wapo ndani. Nani anawafuga? Wallahu aalam. Kuna nyachungu fulani za Kiswahili mimi sizijui, nazijua kwa jina la Kisambaa, zinaitwa magogwe. Basi sehemu hiyo yameiva kweli kweli ukifika kwa kilele, lakini yana historia, hayachumwi. Kila ukifika unazidi kuyaona, na ukiyachoma tu unazama kwenye mlima hilo, kuna bahari kubwa kabisa. Sasa watu kila wakikusanyika, wana kijiji wanakuja mbio na mapanga, kwa sababu palishukiwa pana madini 40. Sasa watu wataka kupiga baruti ule mlima na wamejaribu kiasi ambacho ukipasuka yale maji yake yanaweza akasomba kile kijiji cha chini chote. Kwa hiyo ni mlima upo, lakini unalindwa. Siku moja tulienda tukajiona sisi wazawa, tukashuka na magari yetu na makamera yetu. Tulipofika pale dakika nyingi, kijiji kizima na mambwa na mapanga afu ni ndani. Tukasema sasa hapa kalu inna lillah. Wameitana, lakini kwa sababu kile Kiarabu cha Kisambaa tunakijua, tukaanza kusarifisha nao, basi kesi imeisha. Kesi kaa imeisha. Hilo la kwanza. La pili ni mlima una historia, Sheikh. Walipanda mabinti wawili kule juu, wakatishwa. Walipotishwa wakakimbia. Ukiwa kule juu wala huhisi ndipo kwenye mlima. Walipotishwa wakakimbia mpaka kwa kilele cha ule mlima, wakateleza. Ni pakubwa. We ukifika tu kwa chini, ukiangalia juu kwanza unasisimka, make uoni. Sasa walipoteleza mmoja mpaka chini, yani nyama tupu yani. Mwingine akaishia kati kati, maajabu ya Allah. Kati kati ya ule mlima kaishia, na ni kitu si kitu rahisi yani. Kanasa pale kashikana mkono mmoja. Kwanza ule mlima ulivyonyanyuka, hizo sauti nani atakusikia? Lakini maajabu ya Allah, eti alisikika sauti yule mtoto wa kike. Shekhe, serikali ikatoka Lushoto mjini ikaja pale ili binti anusuriwe. Nani atakayeshuka sasa kwenda kumchukua? Wallahi akatokea mtu mweupe lakini roho yake ngumu kweli kweli, akafungwa ile kamba. Ni safari ya mwendo, sio kufika hapo chini. Akajifunga kiunoni, anaenda huko chini kwamba kama tutamwahi, make ndo kashachoka yule binti, ndo kasha takhayar, analia tu. Basi yule bwana akashuka mpaka pale. Aliposhuka mpaka pale, akamkamata yule binti, akapanda naye mpaka juu. Yule binti mpaka sasa hivi yuko Arusha na mumewe keshazaa. Sasa tulipoingia ile sehemu, wakatokea watu wakatuzunguka. Sasa kuna mmoja akawa anaamrisha tukatwe katwe tuuliwe tu, ana roho mbaya kweli kweli. Sasa baadaye tulipokuja kufahamiana, kumbe ndo alomnusuru yule binti, tukasema ndo maana ana roho mbaya akaweza kushuka, hakuogopa hata kufa. Kwa hiyo yule mti, ile jabali lenyewe ukifika pale ni sehemu moja nzuri sana, yani inafurahisha. Kwa hiyo sehemu zote hizi tutaenda kuzisurvey inshallah taala ndani ya baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo BUSATU litafanya hivi inshallah taala. Niseme kwamba tutalimaliza mapema, kama tutalimaliza mapema hivi sasa. Nikimaliza maneno hapa nitafanya tu utambulisho. Naona watu leo sio wamechelewa au ndo hawa hawa wala. Lakini sasa kuna kitu kimoja leo nikihadithie kuhusiana na haya matatizo ya figo.
Nimepigiwa simu kutoka Arusha na binti ambaye ana matatizo ya figo, na kuna mzee mmoja ambaye tumemzungumza sana, akaleta watu wengi wengi kwa ajili ya tatizo la figo. Sasa kwa sababu kapona kapona na wengi wamepoa, lakini leo nimekumbuka kitu kimoja. Yule mzee pia nilimfanyia na visomo. Saa nyingine maradhi ni haya haya tu, lakini hasadi zimekujaa. Dawa za figo zilikuwa hizi hapa tatu, Akbadu na Alkidni na Zaitu Mujarrab. Lakini hivi sasa kama hauko mbali, inshallah njoo upate na nini, upate na visomo, utoe hasadi na aini, alafu utumie hizi dawa. Visomo bado tunaendelea na huduma ya dawa zinaendelea, ila kukung'ata sikio kipindi chote hiki cha sikukuu huduma inaendelea. Huduma huwa haisimami, hospitali huwa hazisimami, kwa sababu maradhi hayana utla, hayana likizo, hayana off. Lakini pia hata kipindi kama itatokea kusafiri Tanga, huduma zinaendelea, watu waendelee kusafiri, na waliokuwemo mahotelini wasiwe na wasiwasi. Raia wa kigeni ambao wametuzunguka wasiwe na wasiwasi, hakuna huduma itakayosimama kwa sababu ya safari. Lakini pia wakazi wa Tanga, Lushoto, Kwemakame, Mlalo, Mlola, Tanga mjini na Mombo, sawa Hawa wajiandae. Kijiji tulichokuwepo cha kwanza itakuwa Kwerushega. Kwerushega tuna matumaini tukasafiri Jumatatu kwa asilimia kubwa, tumechelewa Jumanne. Kwa hiyo hata ukija ile siku ya Idi tutasikilizana. Siku ya Idi asubuhi tutafanya salatu ya Eid sehemu inaitwa Kizara. Anayeweza kuja kuswali na sisi basi aje, na inshallah tukijaliwa safari hiyo siku ya Jumatatu nitatoa mfumo kamili kwamba nasafiri. Binafsi nitafanya hutuba pale, alafu baada ya hutuba ile siku ile ile kuanzia saa 7 mpaka 9 tutakuwa na baraza la Idi kijiji cha Kwerushega. Sasa muda baada ya kumaliza hutuba nitarudi kijiji cha Mvumoi. Atakayeweza kuuliza vijiji hivyo na aje, tutaonana inshallah, hakuna wasiwasi. Ya kusaidiana tutasaidiana. Lakini siku ifuatayo baada ya Idi tutakuwa pale tena Kizara mnamo baada ya si swala ya dhuhuri, kitu kama hicho, au kabla ya dhuhuri. Pale patakuwa na dua, lakini kuna mkusanyiko mkubwa wa kina mama, tutazungumza na wao. Kisha siku zifuatazo nafikiri kutakuwa na ratiba ya kwenda huku na kule. Lakini wewe njoo tu Kizara, hasa Mvumoi, utapata taarifa zetu. Kule kuna Ustadhi Majidi Raufu Abdu Abdi, au ukiwauliza na Ustadhi Kimati taarifa utazipata, tuko wapi, tunapatikana wapi. Nafikiri tangazo hili ndio leo limetoka, lakini ikitokea ubinadamu hatujaenda pia tutasema, lakini asilimia kubwa tutasafiri. Kwa hiyo yule aliyokuwepo Tanga mjini kama ana jambo lake, inshallah akandamize nafsi yake aje afike Tanga Lushoto, kwa sababu yeye kutoka Tanga mjini kwenda Lushoto au kutoka kwa Makame ni rahisi kuliko kuja mpaka Dar. Na tumechukua siku nyingi, siku 5. Kwa hiyo hatujui Ijumaa hii tutasalia Dar es Salaam au tutasalia kule Tanga. Kwa hiyo taarifa ya leo ndio hii inshallah taala, ishikeni kwa umakini kabisa. Na sisi tulipo tuko kesh kesh inshallah. Mambo yetu yanayopatikana huku na kule yatapatikana, ikiwemo counseling na dua na mambo mengine mengi, lakini tunakuja kwa ajili ya kufurahi. Na kama kutakuwa kuna ibada ya vichinjo tutaitangaza rasmi, itafanyika Dar es Salaam wapi au itafanyika Tanga inshallah taala, au kama itafanyika kote kote, ratiba hii pia itaelezwa. Nafikiri ya kwangu ni hayo. Nafikiri ya kwangu ni hayo. Sasa basi nianze utambulisho inshallah taala. Huku kuliani kwetu tunao ndugu zetu walimu na wanafunzi viziwi, ndugu zetu katika Uislamu, watu wa harakati wa dawa na tablighi.
Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini pia wanasomesha watoto wetu na shuleni mwao Alharamaini kule, na mara nyingi wanatualika tukazungumze na wanafunzi wao. Mimi mara kadhaa walipokuwa wakija kule markazi, wakati niko imamu kule, nilikuwa nazungumza na wao, wanapata faida. Kwa hiyo ni ndugu zetu hawa, tujoini na wao, na wanakujaga mara nyingi wengi kuliko hata leo, na wao wanafuata kilma, wanafuata kilma, na kilma hiki mubashara wanakipata. Kwa hiyo tunawaambia si tunajisikia vizuri kuendelea kuwa na wao, na tunawakaribisha kwa mara nyingi zaidi, watuombee dua tu inshallah. Lakini kuna Sheikh Abubakari hapa, mzee wa kitengo, mzee wa dua, Sharif Al-Amud, tunaye siku nyingi sana, naye Allah amuhifadhi na amchunge. Lakini kule kuna babake Mahufadh Sheikh Shaban Seif, naye ni mtu wa dawa na tabligh, mzee madhubuti kabisa, mzee wa fikra, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Mzee ambaye amechanganya baadhi ya watoto wake maanswari, wengine matarika, kazi anayo. Lakini pia kuna habaibu kule, lakini kuna mzee Isa, mzee wetu wa kituo hapa, mashallah, na istiqbal, ni mtu wa milimani, ni Mwarabu wa Kisambaha, tuko naye pale mashallah. Tamaman. Tuna ndugu yetu huyu kutoka nchi ya Australia, naye tuko naye. Ilikuwa leo tukatembelee msikiti kwa pamoja, lakini leo tumemwacha kwa sababu ya wakati, lakini wiki iliyopita tulikuwa naye. Naye ana mahaba na dini, naye ametutembelea. Inshallah kwa hudhuri hii Mwenyezi Mungu amtengenezee mambo yake inshallah, pamoja na familia yake. Lakini pia tuna wajomba wetu wawili, mmoja na ndugu yake, na wao tuko nao. Tunaye mzee Sefu na mzee Yusuf, tuko nao hapa inshallah, wanaendelea kutulea. Hawa ni watu wa nyumbani kabisa, kijijini kwetu kabisa kabisa, mashallah. Mzee Yusufu nafikiri atakuwa anafahamiana na Shemeri, maana kaishi Bungoni muda mrefu sana. Na mzee Yusufu ana bahati anafahamiana na watu wakubwa tu. Shemeri ni rafiki yake, Sheikh Wakati ni rafiki yake, habari kubwa. Na mtu akisuhubiana na watu wa kheri, naye huwa mtu wa kheri. Allah amuhifadhi na amfungulie mambo yake. Lakini pia tuna shekhe wetu Shekhe Meli. Shekhe Meli yeye ni shekhe wa mashekhe wetu, ni imamu mzoefu, ni shekhe ambaye hata kabla hujamuona unapata sifa zake nyingi, na nafikiri wengi washai kuzisikia sifa hizi. Mnamjua Chuma cha Mkuranga akiwaga hapa mambo yake na Sheikh Omar Mohia, lakini mmoja kati ya hao tena nakumbuka sasa hivi baada ya kulisema, alikuwa anasema ushai kumsikia Sheikh Meli akiusoma mlango wa pili, nafikiri ni mlango wa pili au kitu kama hicho, wa nne, mlango wa nne. Basi akawa ananisisitiza, siku ukimsikia utalia we. Basi kila nikifikaga maulidini nafika kuchelewa, kashasoma. Siku hiyo nikafika maulidi moja, sijui ni Kinyerezi, sijui ni wapi, nikamkuta Sheikh. Basi nikauliza za chini chini, ambia Sheikh ashamaliza mambo tayari. Basi mpaka leo na utafuta huo, mpaka leo sijaupata. Lakini qiraa chake mashallah. Juzi tulikuwa Masjid Bilali kwa Gude kule, tukaambia mata yassara, akapewa. Nikasema ehe, yaliomo yamo, yaliomo yamo. Hadhi, lakini nishawahi kumsomesha pia. Anaitwa Sheikh Ramadhani Dibwe, ni kijana ambaye hata hapa tulikuwa naye. Yaani siku moja alishawahi kusema, akasema bwana, kwa Dar es Salaam hakuna aloweza mlango ule, hakuna aloweza mlango ule kama Sheikh Meli. Na si hapo tu, siku nyingine akaja kusoma tukiwa msikiti wa Bungoni, akaja kusoma yule shekhe ambaye yuko shekhe wetu ambaye zamani alikuwa anatoa darsa hapa Buguruni Sheli, Alikuwa naibu imamu kwa Sheikh Wakati, anatoa darsa sana. Sheikh Abubakar. Siku moja akasoma, aliposoma nikamsifu, akasema sisi tunasoma kizee sio kisasa, na ukitaka ujue kizee chenyewe kilichoiva umsikie ndugu yangu Sheikh Meli. Alikuja kuniambia maneno kama haya. Basi sijapata bahati. Bahati yake Omar Muhia leo tumuombeeni dua, anaumwa kichwa na chuma cha mkuranga, naona leo kachelewa, na busatu watu wachache, lakini siku nyingine tamuomba Sheikh Meli. So wale wanasomaga milango ile, inshallah tusomee, tusimame na kiamu. Na siku hiyo Sheikh Abubakar atuletee watu wake wa muridi, watu wake wa tarika, itakuwa habari kubwa kweli kweli, mashallahu taala. Na siku nyingine tukiwa na busatu letu kubwa kule, tafunga na spika kabisa tukamsikilize Sheikh. Mnajuaga mimi nikikukaribishieni mtu baadaye inakuwa kama surprise. Mara mwisho tulipokuwa na Sheikh Shafi nikasema kuna kari mkubwa sana kabla ya makari wote aanze kusoma, kakatokea katoto sijui miaka 12 sijui hata sijui kama kamefika. Basi Sheikh Shafi aliamka kukatunza. Basi baada ya hapo kila kari anayefuatia mashuhuri, Sheikh Ashrafu, Sheikh Shah, yani wote wametokea, wamepotea kwenye network. Sheikh akanong'oneza mbia dogo kashaharibu njia za watu. Omar Muhia akasema aya kaka, njia yote imejaa mashimo na corrugation. Sasa tutapita wapi hivi sasa? Sasa ipo hiyo siku hiyo, ipo hiyo siku. Lakini kwanza kamera zote ziwemo. Tunataka tuwaarifishe watu wa Tanzania wasomjua Sheikh Meli nani sasa Sheikh Meli. Na kupitia busatu hili utaona yeye andaye tu kusumbuliwa, maana watu wanapenda vitu vizuri kweli kweli, lakini havikuarifishwa. Kwa hiyo tunaye Sheikh Meli leo mashallahu taala, tutapata nasaha zake inshallahu taala. Lakini pia tunaye Sheikh Shafi. Ili busatu aliendi kama Sheikh Shafi hajafika. Ni siku hizi tu kwenye Ijumaa hatumpati, ili atuonyoshe watu fulani fulani hivi, anajua kazi yake mwenyewe. Mashallah, Mwenyezi Mungu kambariki, kampa maarifa mazuri. Na Sheikh Shafi mambo ya kheri hajivungi. Maanake mtu mwingine mpaka umfunge na gleda angalau kuja kutoa kilma tu, sijui ni kwa nini. Maanake sisi tunaona nasaha zina raha yake kutoa, lakini kuna wenzetu hawapendi kabisa, hawapendi, sijui kwa sababu gani. Kuna mhadhiri wetu mmoja kipenzi, tukaalikwa huko Magopande mbali kweli kweli. Yule bwana akanambia, shekhe, waulize kwanza wana mzigo, kama hana mzigo tusiende. Basi nikamwambia shekhe, hawa hawana mzigo tusiende. Akaambia wakatie simu wazimie. Nikamwambia inshallah. Mimi nikaenda. Nikaenda na Sheikh Kipoozeo, mashallah mashallah. Tulipoenda huko shekhe, tulivyokirimiwa tulishangaa kweli kweli. Tulikirimiwa tukashangaa, ndo mambo ya dini. Tulikuwa tukimtaja Sheikh Torabora hapa shekhe. Wakati namtaja Sheikh Torabora, kuna mzee mmoja alikuja naye kutoka Burundi, anaitwa Mzee Amuri Musheshe. Wakaja enzi hizo nipo Kiwalani, wakaingia ofisini kwangu, ile Sheikh Amur akasema, samahani bwana, tumekuja tunamtaka shekhe anaitwa Othman Michael. Anaambia mimi taka Sheikh Othman Michael, sijui tutamkuta, sijui wewe ni kijana wake. Nikamwambia shekhe kasafiri. Da! Basi Sheikh Torabora kacheka kweli kweli. Akamwambia mkorofi huyu ndo huyu huyu bwana. Basi yule bwana akanipa kisa kimoja, akamwambia mbona nafeli sana siku hizi au nazeeka? Akamwambia kwa nini? Ambia siku hiyo tulimwalika Othman Maalim yule wa Zanzibar, Sheikh Othman. Tulimwalika bwana Burundi. Sasa tulipomwalika alisema tulipita sasa tukakuta vijana wacheza cheza football kidogo, tukaingia ndani tukasema tumekuja kumtafuta Sheikh Othman Maalim. Kwa hiyo tulikuwa tunamwalika twende hivi.
Sasa akaingia ndani, naona alivaa nguo za kawaida. Basi ndo mzee kama masaa kadhaa ambia tunaomba mtuitie tuseme naye. Akamwambia si ndo huyo hapa. Ah, akashtuka, kumbe ndo yeye mwenyewe. Sasa siku ile akanambia, mbona kule unaonekana mkubwa, mtu mwenye watoto wake? Nikamwambia na mimi ni mtoto pia vile vile. Basi twende. Mzee yule akatukatia tiketi. Ni mzee wa ikram sana, tukaenda na Sheikh Torabora. Tulipofika kule tiketi ya ndege alitukatia, tukaingia mpaka Burundi, alitupokea vizuri sana. Tulipofika kule Sheikh Torabora akaota ndoto samaki wengi. Sema ameota samaki wengi. Ah, nikamwambia basi tutaondoka na hela nyingi kweli kweli katika huu mji huu. Basi tulikirimiwa sana. Make shekhe akawa anauliza, sisi tunapenda watu watuambie wanapenda kula nini hasa katika nyama. Ikramu ya hali ya juu. Lakini bwana, Burundi utaiona ndogo, lakini ina mambo makubwa. Kila yule aliyokuwa tajiri kama Bakhresa huku mfano, basi kila mmoja alitoa siku yake tumtembelee. Na kumtembelea kwake anatupitisha kwenye aseti zake tu. Anakupeleka kwenye gereji, ambia hii thamani yake bilioni 2. Anakupeleka sijui kwenye mgodi, si tunapita tu sasa, bwana tutaondokaje hapa sijui. Sehemu ghali mpaka nyumbani kwa mkewe anakupelekeni mkafanye dua. Kesho ni tajiri fulani, kesho. Lakini tulienda hatukukusudia chochote. Lakini masurufu yakapatikana mpaka tunashauriana. Sasa tumpe huyu mwenyeji wetu alotuita. Yeye mwenyewe asema mimi zangu bado sijatoa na mimi bado sijakuonesheni mambo yao. Tukasema hatari ujue hii. Naye akatupeleka shekhe. Nimeona duka la spare kubwa, ana mali kweli kweli, tena kuliko hata wale tuliowatembelea. Ambia haya nipeni sasa mlizopewa. Atukambia mzee, amri yako sasa. Tulikuja na zile hela za Uingereza paundi, tulikuja na dola, tulikuja na gari na pesa za Burundi. Yani tulikuwa tunaomba tufike nyumbani tu kwanza tuone tumezichenchi hazijayeyuka, tulikuwa tunaomba hivi. Ameshafahamu vizuri. Yaani tulikuwa tunaona hata ile ndege kama inachelewa vile, si hatufiki. Tulipofika airport tunasema kweli jambo la Mungu ukilifanya kuna kheri yake ndani. Kwa hiyo Sheikh Shafii ni mmoja ambaye kama mshale mashallah, mambo ya kheri tuko pamoja na yeye inshallah taala. Sasa Sheikh Shafii tunamuomba amalizie mwishoni, tumkaribishe Sheikh Meli atabaruku inshallah taala kwa chochote atakachotueleza au atakachotufanyia, alafu tutaitenga siku rasmi inshallah kwa ajili yake. Alafu baada ya hapo na Sheikh Shafii naye atakuja inshallah taala. Kwa heshima na taadhima, mzee wetu, shekhe letu, na kuomba usogee hapa inshallah. Kwa leo tuko wachache, lakini hatupo wachache. Sasa nasaha hizi zitaenda mbali kweli kweli na zitapakuliwa na baadhi ya application za watu inshallah taala. Kwa hiyo zungumza na watu wa Busat, lakini ukiashiria watu wa Saudi Arabia, ukiashiria watu wa Amerika, watu wa UK, watu wa Australia. Hata shekhe angekuwa ajaja angekuona huko. Angekuona huko, lakini bila shaka ataitafuta klipu inshallah. Sheikh, karibu sana.